Regretting because there's no one who is working.
Mbunge wa Mavoko Patrick Makau ameibua hofu kuhusu tuhuma za utoaji hongo kwa kuwapiga kura kabla ya uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol Kalou utakaofanyika Alhamisi ijayo. Akizungumza katika eneo la Kamuthanga, kaunti ya Machakos, Makau alishtumu Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kwa kushindwa kulinda uadilifu wa mchakato wa uchaguzi kwa kutochukulia hatua wanaodaiwa kuhusika na utoaji wa hongo kwa wapiga kura. Mbunge huyo pia alishtumu serikali kwa kutumia rasilimali za umma na pesa za walipa kodi kufanya kampeni, akisema kitendo hicho kinadhoofisha demokrasia na kuvuruga usawa wa kisiasa kati ya wagombea. Ameitaka IEBC pamoja na taasisi husika kuchunguza tuhuma hizo na kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika kwa uhuru, haki na uwazi.
We are saying you cannot recapture your seat by bribing Kenyans. Na sisi kama Linda Mwananchi tumemwambia rais, hii maneno ya kuonga wapiga kura wacha. Saa hii Father Ndeti na Father Max, ukienda Ol Kalou, kila nyumba wamepewa 5000, mtungi ya gas, chakula, alafu unaambiwa peana kitambulisho. That means Thursday hawa wananchi wa Ol Kalou hawatakuwa na haki ya kupiga kura. And we are telling IEBC, we know the electoral laws. You are not supposed to bribe voters. Ukipatia watu hizo pesa na the taxpayers' money, Bwana Ruto, this is wrong. You don't have to spend to use bribe Kenyans with our own taxpayers' money ndio upate hiyo kiti.
Tukisonga mbele ni kwamba chama cha mawakili nchini Kenya LSK.